Basi ni kwa mara nyingine tena tunakuja na top 10 ya artist ambao wanasumbua sana hapa ndani ya East Africa. Basi hii hapa inakuja baada ya jarida la Forbes kuchapisha tena kwa mara nyingine tena kuchapisha baadhi wa mastaa ama niseme masuperstar ambao ni top 10 ya masuperstar ambao ni nguli ama tuseme kwamba ni matajiri ndani ya hapa East Africa. Najua wewe mwenyewe hapo ulipo utashangaa sana kuona msanii wako hajaweza kutajwa ama yupo chini sana. Basi hii hapa ninakuletea ni top 10 ya Rechest Artist from East Africa ndani ya mwaka 2026. Ndani ya mwaka 2026 ni wasanii ambao tayari ukitizama vitita vyao ni vitita virefu sana. Huku nikikumbusha kwamba hii ni Eric Burundi TV, the first channel ambayo inayokuletea habari ambayo inakuwa haina chenga hata kidogo. Tunakuja na nambari 10. Basi nikwambia kwamba Simba from City ndio unayekuhabarisha habari hii. Ni yule kijana wako ambao hana madogo. Basi tunakuja na nambari 10. Nambari 10 hii inashikiliwa na msanii kutokea Tanzania ambaye anakuja ni Rayvanny Vanny Boy ambaye ana zaidi ya milioni 1, zaidi ya milioni 1 pesa za Kimarekani, dola za Kimarekani. Anakuja ni nambari 9 ambaye anakuja ni msanii wa Tanzania pia ni Harmonize. Harmonize ambaye ana kitita zaidi ya milioni 2 za Kimarekani. Namba 8 ikishikiliwa na Lady Jaydee, msanii kutoka Tanzania naye akiwa na milioni 2 na ushare. Hapo tunakuja na nambari 7. Nambari 7 anakuja ni msanii ambaye pia ni mwanasiasa. Hapo namzungumzia Professor J. Professor J ambaye ana zaidi ya milioni 3 na ushare. Hapa tunakuja na nambari 6. Nambari 6 anakuja ni Akothee. Akothee ni mwanamke wote nadhani tunamfahamu. Akothee ambaye ana zaidi ya milioni 3 na ushare za Kimarekani. Tunakuja na namba 5. Namba 5 utashangaa anakuja ni Mkenya, huyo si mwingine pia na yeye ni mwanasiasa, ni Jaguar ambaye ana zaidi ya milioni 3 za Kimarekani na ushare. Basi namba 4 amepanda kutoka namba 6 hivi ni namba 4 ni Ali Kiba kutoka nchi ya Tanzania ambao ana zaidi ya milioni 4.5 za Kimarekani na kuendelea. Anakuja ni namba 3 ambaye alikuwa ni namba 4 mwaka jana, naye ni Professor J. Professor J ambaye ana zaidi ya milioni 7 za Kimarekani. Ukitizama unaona kuna umbali mkubwa sana kutokea kwa namba 4 na namba 5, maana namzidi zaidi ya milioni 3 za Kimarekani. Huyo sio mwingine ni Professor J ambaye ni Jose Chameleone. Namba 3 anachukuliwa, namba 3 inachukuliwa na Jose Chameleone ambaye ana milioni 7 za Kimarekani. Tukumbushane kwamba Jose Chameleone hapo karibuni tu amekuja kufungua radio hapa nchini Burundi. Tunakuja na nambari pili, namba mbili. Namba mbili utazani ni nani? Basi namba 2 inashikiliwa na Bobi Wine. Bobi Wine kutoka nchi ya Uganda, pia ni mwanasiasa. Tukikumbushana kwamba mwaka jana kipindi wapo kwenye kampeni Bobi Wine alikuwa ameshashuka sana mpaka kushikilia namba 5, lakini from today yupo namba 2 ambayo ana zaidi ya milioni 7 na ushare, huku wakitaka kulingana na Jose Chameleone, wakizidiana tu namba kidogo tu. Hapa tunakuja na nambari 1. Nambari 1 bwana ameshikilia nambari moja, namba 1. Huu umekuwa ni mwaka wa 3 sasa akiwa yupo kwenye namba 1 tayari. Ni nguli sana. Huyo sio mwingine ni msanii wa kimataifa sana, ni Diamond Platnumz, Diamond Platnumz aka Simba Dangote ambaye anachukulia namba 1 akiwa na zaidi ya milioni 10 za Kimarekani. Nakwambia ni tishio sana jamaa huu, anatisha, ni unyama sana. Basi tukiendelea kukuhabarisha nikwambia kwamba hii ni Eric Burundi TV, nadhani umeshapata top 10 ya Rechest Artist from East Africa. Basi mabadiliko yakitokea tu Forbes watakapotangaza, na mimi nitaweza kukuletea kidude hiki.
Na kushukuru kwa kuwa unazidi kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa vipindi vyetu. Nikikusii bonyeza subscribe kama ulikuwa bado hujabonyeza subscribe. Hii ni Eric Burundi TV, the first channel in the world. Ulikuwa na mimi Simba from City aka Biniladan Intare Marco. Asante sana.